Mimi niko mbele zenu kwa ajili ya kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyonitendea.
Ndio. Sawa. Ndio.
Maana neno lake nasema walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda.
Ndio.
Nilikuwa ndani usiku ya Ijumaa kupitia maombi haya tunayofanya siku 21.
Mhm.
Nilikuwa kwenye maombi usiku. Mtoto wangu alikuwa amelala, mume wangu alikuwa amelala, nilikuwa tu mimi mwenyewe tu kwenye kochi.
Naam.
Nikiomba, ninaomba, nikanyanyuka, nikawa natembea tembea, natembea tembea. Ghafla akatokea nyoka.
Ehe.
Alipotokea huyo nyoka, mimi nikaendelea kuomba. Lakini mimi huwaga mwoga, nilipoona nyoka nikashangaa Mungu alinipa ujasiri, sikuweza kuogopa. Kaendelea kuomba, lakini yule nyoka hakuweza kushtuka wala kuondoka. Amelala hivyo hivyo, alikuwa amelala tu amejiweka hivi. Basi mimi nilipomaliza maombi nikamshukuru Mungu.
Naam.
Najua Mungu hapa ndo amefanya hapa, Mungu atakuwa amefanya hapa.
Mhm. Ndio.
Nikachukua ufagio. Sikuweza kumwamsha hata mume wangu kwamba hivi nyoka sijui nini, sikuweza. Nilichukua tu mwenyewe jasiri, nikampiga yule nyoka. Nyoka hata hakuweza kukimbia kwenda wapi, yaani ilikuwa hapo hapo.
Naam.
Nikampiga nikamuua. Kiukweli kupitia haya maombi ya siku 21 nimeuona mkono wa Mungu, na najua mpaka tukamalize atanitendea makubwa tu.
Ndio. Amen. Amen.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Nimesimama mahali hapa kama kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Ilikuwa jana kupitia maombi yetu haya ya siku 21.
Sawa.
Ilikuwa Jumatano, tulikuwa tunaombea kuhusu kukataa roho za ajabu.
Ndio.
Jana kuna mgeni alikuja kunitembelea nyumbani kwangu. Mwisho wa siku akaniambia kwamba twende mjini, nataka nikachukue vitu vya mwanafunzi.
Aha.
Mimi nikamwambia hata mimi naenda.
Sawa.
Tukaondoka wote. Tukafika kwenye duka tukanunua kitambaa tukamaliza. Ile tunageuza tukapanda pikipiki. Yaani tumegeuza tu kutoka mjini.
Mhm.
Tunakata kona ili tuelekee kama pale kwenye ile sheli ya kuelekea sokoni.
Mm.
Hatujafika. Yaani ilikotoka pikipiki. Tulikuwa tumekaa watatu, mimi nilikuwa mwisho huku yeye alikuwa katikati na dereva.
Ndio.
Yaani ilikotoka pikipiki ilifika ikampitia mguu, na tulikuwa tumeweka miguu wote.
Ilimkata. Dereva.
Alikatwa mguu
Aliyekatwa ni nani?
yule aliyokuja kunitembelea mimi.
Oho.
Alafu miguu tulikuwa tumeweka wote, lakini yeye alikatwa mguu mpaka vidole,
Vidole vikakatika.
yaani vikabaki vinafanya hivi. Tukabidi pale haraka haraka tuende hospitali, akaenda kasafishwa akashonwa, yaani jeraha kubwa, lakini mimi sijaumia hata kidogo.
Atukuzwe Yesu.
Ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu.
Amen.
Ninaamini kupitia haya maombi mpaka kuisha atanifanyia mambo makubwa sana.
Yes.
Sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenitendea mambo mengi sana.
Ndio.
Nakumbuka kuna siku sikuonekana kanisani, nilikuwa nimesafiri kwenda kumsalimia babu kule nyumbani.
Ndio. Ndio.
Napenda sana kumshukuru Mungu amenisafirisha salama. Wakati narudi, napenda kumshukuru Mungu sana. Yaani kulikuwa kuna ajali inaenda kutokea, kuna pikipiki alikuwa anataka kuovertake lori na hakuona kwamba kuna gari basi inakuja kwa mbele yake.
Naam.
Sasa kwenye kuovertake nusu kumpitia, yani dereva niseme Mungu pale amefanya maajabu sana.
Mhm.
Napenda kumshukuru Mungu sana, ameokoa ile ajali.
Safi kabisa. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Dominico Ruben.
Naam.
Napenda kumshukuru Mungu na wanakanisa pia kwa maombi yenu kuniombea katika janga lilonipata la kutokujielewa.
Naam. Ndio. Mhm.
Namshukuru Mungu sana. Na mke wangu alimshirikisha baba Madaraka katika maombezi, nikaenda Mwanza, napo nilienda kwa Askofu Sekewa, naye akaniwekea mkono maombi, wakaniombea pamoja na huku mke wangu alipomshirikisha baba, wakaendelea maombi, basi nikafunguliwa na nikapona kabisa.
Hebu umeufanya kuwa simple sana. Au unaposema ulikuwa hujielewi unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba nilipata mapepo ambaye alinikumba nikawa sijielewi, yani kama sina akili timamu.
Mhm. Maana yake ni kama tuseme ni kuchanganyikiwa sana.
Nikachanganyikiwa.
Aha. Na hiyo hali imekuwa ikitokea labda kati
Mara ya pili, ila kwa sasa hivi nilipokuwa kwenye maombi huwaga hainitokei hiyo hali, labda nikiacha maombi kidogo ndio inatokea hiyo hali.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kwa siku chache au kwa miezi kadhaa ulikuwa umeacha maombi ndio hiyo hali ikatokea?
Kutokana na mihangaiko ya maisha na nini, nikawa kidogo nimepunguza kuja kanisani hapa. Wewe mwenyewe shahidi.
Sawa. Unataka kuambia nini watu ambao wanaweza wakasikia ushuhuda huu kwamba kwa kile ambacho Mungu amefanya na namna ambavyo uliacha ukarudi nyuma?
Nataka kuambia kwamba Yesu ndo kila kitu katika maisha yetu, na tuendelee kumwomba Mungu, maana ni wa kweli.
Ndio.
Yeye ndo kimbilio wa kila kitu.
Ndio. Basi Mungu akubariki sana, na nikushauri tu usiache tena, kwa sababu umeona madhara ya kile ambacho ulikifanya na kimeleta shida kwako. Amen.
Amen.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mwana maombi hata kule kanisani, lakini kipindi cha katikati nilipata kama ile hali fulani ya kushindwa kuomba.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Unajaribu kuomba hauombi, unaona wenzako wanaomba, unaangalia, yaani ile hali haipo.
Kiu ya maombi imekata.
Imekata. Sasa kulingana na yale mazingira ninayokaa mimi mwenyewe nayajua, nikasema hii sio kitu cha kawaida.
Sawa. Ndio.
Lakini tena nikisema ile hii sio hali ya kawaida inanipoteza kichwani, napuuzia, naendelea na mambo tu mengine.
Ndio.
Ule mkutano wa ile siku hapa nikasema hapana, hebu ngoja niende. Nimefika hapa, nilikuja nimechelewa, kumbe watu wanatoa sadaka, sikuwa tuna sadaka.
Sawa.
Baadaye alikuwa anaomba, ni mkaka tu fulani alikuwa anaombea, lakini yale maombi alikuwa na nguvu sana. Mimi nafika pale nikajua kwamba hapa kweli haya ni madhabahu ya Mungu kweli.
Safi kabisa.
Ile nafika tu hapa, sogeni huku mbele, guseni nani, gusa madhabahu.
Madhabahu. Ndio.
Nikasogea nikagusa. Tukaanza kuomba. Ile omba kama vile natetemeka. Kaanza kusikia kama vile kitu natetemeka, nikakaza, ikabidi nifunge macho, nikaanza kuomba. Kuna mdada ambaye nilitoka naye pale, nilikuja naye hapa. Kaambia twende, kaona vile anakataa, nikasema kila mtu ana mambo yake.
Sawa.
Unaweza kusema twende, kumbe mwenzako kamwacha. Mimi nikasogea na mwanangu, nikashika pale madhabahu, kaanza kuomba.
Sawa.
Tumeweza kuomba, nikasikia ni kutetemeka, yaani mikono ikatetemeka kiasi cha kwamba kama vile nataka kudondoka. Baadaye akanyosha mkono kule kushika, nilisogea nikamkamata hivi mkono. Kama kuna picha pale nadhani ukiangalia unaweza ukaniona. Nilikuwa nimevaa t-shirt nyeupe na sketi ya kitenge.
Sawa. Amen. Naam.
Ile namshika hivi mkono nilitetemeka. Baadaye akamwambia jamani, waombaji sogeni muombee huyu.
Ndio.
Hapo hapo nikafunguliwa ile hali ya maombi ikarudi, nikazidi kuomba na
Sasa utoke hapa uende wapi sasa? Eti unaweza ukatoka kweli sehemu ambayo unapata msaada.
nataka niwashauri wanakanisa, jamani, mnapokuwa mnaabudu sehemu msitangetange na msiangalie kwamba mimi nakimbia kwenda kufuata kanisa.
Naam. Sawa.
Angalieni nguvu ya maombi, nguvu ya madhabahu.
Wow.
Na kama wewe kweli ni mwana maombi, ujue kwamba usikate kuomba. Yaani maombi ndio chakula chako. Utakapoachia kuomba, tayari kama ni adui anakufuata. Utakapozidi kuomba kwa maombi yale ya nguvu, ujue tayari Mungu anafanyaje?
Anafanya.
Atafanya kile ambacho nataka. Na usije ukaogopa kwamba nirudi nyuma, umeona sijui nyoka, sijui umeona nini, sijui umeona nini, basi niogope.
Mama hapo. Naam.
Kuwa jasiri, ujue kwamba uliye naye ni mkubwa na ana nguvu kuzidi kila kitu.
Wow. Amen.
Kwa hiyo mimi huwa naishi hivyo toka nimemjua Mungu, toka nimeokoka, nimekuwa na mambo mengi, lakini sisiti, ninasimama na familia, ninaomba.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana madhabahu hii, nawashukuru sana, na ndio maana nimerejea tena
Amen. Safi. Yaani wewe ni kama wale wakoma ambayo walienda 9, 10 wakarudi 9, wakarudi 1, si ndio?
kusogea.
Asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu nimepona.
Wow. Anamshukuru Mungu amepona.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Amen.
Napenda tena kumshukuru Mungu kwa kutupa kibali ya kufika madhabahuni pake.
Naam. Ndio.
Kama nilivyosimama Jumapili ya tarehe 29 ya mwaka uliopita, nikashuhudia matendo makuu Mungu aliyoitendea familia yangu, na leo Mungu amempa tena mwanangu kibali ya kusimama madhabahuni kumshukuru Mungu.
Jana. Naam. Ndio.
Lakini pia pamoja na sadaka ya shukrani nimeambatanisha na sadaka ya kuanza masomo yake siku ya kesho.
Naam.
Hivyo kwa heshima naomba mtumishi amwekee mikono ili anapoanza masomo aanze na Bwana.
Baba, tafadhali.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, ni dhabihu ya shukurani. Walete watoto, tubadilishe protocol.